Nchini askari 182 wa kamati wamekataa simama na Rigathi Gachagua. Walikuwa wamepanga wamshike waende wamdunge sumu, lakini sisi tumesema ukijaribu kushika Rigathi Gachagua hii nchi haitakalika jameni bana. Na tunasema tunataka William Ruto aheshimu haki za kibinadamu. Tunaongea tukiwa hapa Nairobi, wameleta maaskari, wamesema ati Rigathi hataingia kwa nyumba yake leo. Tunataka tumsindikize. Wananchi we, wananchi we, wamechukua goons wakiongozwa na Sakaja na Aladwa na hawa vijana wa Nairobi. Sisi tunataka tuwaambie Sakaja za Mheshimiwa Rigathi kila mahali wanaenda. And if William Ruto, if you want to kill Rigathi Gachagua, we want to tell you it won't be business as usual. Sasa nataka tukubaliane, mtashikilia Riggy G mpaka mwisho. Ati William Ruto anasema yeye ni two term. Yeye ni two term kweli? William Ruto ni nini? Aende asiende? Apotee asipotee? Niko hapa na Mheshimiwa John Methu. Nataka tusalamie.
Nairobi oye! Nairobi oye! Harambee! Harambee! Huyu William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. Wewe William Ruto, wewe. Wewe William Ruto, wewe. Wewe umetuzoea wewe. Hiyo nguvu William Ruto unafikiria uko nayo, sisi ndio tulichagua wewe. Na kama tulikufanya rais, tunaweza kufanya raia. Ni kweli ama si kweli? Kama tulikufanya rais, tunaweza kufanya raia. Mimi nataka niwashukuru watu wa Nairobi. Pale airport askari wamekuwa wameletwa mamia ya askari pale ndani. Washike Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwashukuru. Nyinyi mmesimama hapo kama jeshi ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ataguswa kama mko hapo. Mtalinda Rigathi Gachagua. Mtalinda Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ako na jeshi yake. Wacha ndio wananchi wanasema watalinda Rigathi Gachagua, watalinda Rigathi Gachagua. Na tunataka tukwambie William Ruto, uongozi wako umefika mwisho. Wewe umepiga sisi na goons. Kama wewe ni mwanaume, wacha kujificha nyuma ya polisi. Wacha kujificha nyuma ya goons. Kuja tuonane mundu mundu. Muoga sana huyu. Kwenda huko wewe William Ruto. Kama wewe William Ruto wewe ni mwanaume, wacha kutuma vijana warushe mawe. Wacha kutuma askari watupe tear gas. Kuja tuonane na wewe mundu mundu. Aende asiende. Aende asiende. Aende asiende. Na wacha tukwambie William Ruto, upende usipende, mikutano tutafanya. Upende usipende, nyumbani utaenda. Aende asiende. Aende asiende. Wacha ndio watu wanasema aende, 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 aende. And we want to say, we want to tell you, William Ruto, you have tested our resolve. You have tested our resilience. But we are unmovable. We are unbowed. We shall fight on until we deliver this country. Sawa sawa. Sasa hapa iko mheshimiwa Amos Mwago.
Harambee! Harambee! Vijana fire! Vijana fire!
Nairobi oye! Kwanza kabisa niwashukuru sana watu wa Nairobi kwa kuonyesha ujasiri, si ni kweli? Kila wakati Kasongo akikuja Nairobi kunakuwa na mambo ya violence na wizi mingi sana. Leo kiongozi ametoka Marekani, hakuna kitu imeibiwa na wametupangia pale hiyo, wametungojea pale hiyo Cabanas, na tumejua watu wa violence ni akina nani, si ni kweli?
Kasongo, siasa ya violence hatutaki. Patia vijana ajira, fanya empowerment ya ukweli, sio vipindi. Usomeshe vijana na wafanye empowerment. Mambo ya kutumia vijana vibaya tumekataa Nairobi. Nairobi oye! Nairobi oye! Sisi tunasema.
Sisi tunasema wananchi ndio wako na nguvu ya kukutoa na ni hao walikuweka hapo. Wacha kutumia watoto wa kina mama vibaya, wacha kurisk maisha ya watoto na watu wetu wa Nairobi, na tunakuambia Nairobi hakutafanyika siasa.